Nitoe ufafanuzi wa mambo mawili halafu mambo mawili nitaleta maombi kwa sababu yuko Mheshimiwa Naibu Waziri hapa. Nilimuomba waziri akasema aje hapa asikilize, kwa sababu hizi changamoto tunazozizungumza nyingi ziko chini yake, pamoja na kwamba nyingine ziko TARURA, lakini serikali ni moja. Kwa hivyo yeye mengine atayachukua aende nayo, atawajulisha wenzake wa TARURA, lakini yanayohusu ujenzi na uchukuzi yeye atachukua, na mengine pengine tunaweza kupata suluhu hapa hapa wakati yupo. Sasa katika mambo machache ninayotaka kuyatolea ufafanuzi, moja limesisitizwa hili jambo la matumizi labda niseme ya jina. Lakini kwa nafasi yangu mtu huweza kutumia jina kwa namna nyingi. Moja, utapeli. Anaweza kuwa anataka kutapeli, na nafikiri baadhi ya watu wameshatapeliwa. Mtu anasema Tulia anaomba mchango na kitu kama hicho, na wanatumia majina ya viongozi wengi, sio mimi peke yangu. Na nafikiri mnakumbuka matumizi ya jina yalishika kasi sana kipindi cha awamu ya tano. Yaani mtu akiambiwa tu maagizo kutoka juu juu, wapi darini, wapi mbinguni, hatujui, lakini juu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ameeleza hapa katibu wa madereva wa daladala kwamba pengine kwa namna moja hilo jina limetumika kwa namna isivyo. Kwa namna yoyote ile, ningetamani kuzungumza na wanambeya mjini siku ya leo. Mimi kama mwakilishi wenu nilisema siku ambayo nilikuwa nakabidhiwa cheti cha ushindi, mimi nitahudumia watu wote walionipigia kura na ambao hawajanipigia kura, watu wa chama changu cha Mapinduzi na watu wa vyama vingine wote. Kwa miaka hii mitano mbunge wao ni mimi, na mimi nitawahudumia wote kwa usawa. Kwa hivyo hawa watu, yeyote yule ambaye pengine anatumia hilo jina sasa, sio kwa njia ya utapeli, kwa njia ya kuzungumza na mtu mpaka mtu akajiona yeye mnyonge kwa sababu jina la fulani limetumika. Hapana, mimi ni mbunge wa watu wote, na mtu yote ambaye analitumia jina hili vibaya anakosea sana. Lakini yule anayefikiri kwa kusema Tulia atapata huduma huku kwenye hizi ofisi za wataalamu hapa mbele, yeye atumie tu, mimi si mbunge wake, yeye atumie, lakini sio kutumia jina langu kuchafua huko nje, kuonesha kwamba watu wanapata tabu kwa sababu Tulia amefanya maamuzi fulani ama Tulia amefanya jambo fulani. Haitakuwa sawa sawa, kwa sababu katika miaka hii, ndugu zangu, mimi ndio mmenichagua. Mkisema mnamchafua mbunge wenu leo hapa, hamna mbunge mwingine, ndio huyu huyu kwa hii miaka mitano. Kwa hiyo tusichafuane, tusifanye uchafuzi. Sasa nitafafanua namna hii. Katika huo uchafuzi, na mimi nimeusikia, sio nimeusikia leo, nimesikia kitambo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe hukuwepo hapa, lakini kipindi cha kampeni viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi watakumbuka, lakini pia viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo walioko huko watakumbuka. Kwenye kampeni walikuwa wanasema hivi, Tulia amekopesha bajaji alafu amenyang'anya. Ilikuwa propaganda na ilishika kasi kweli kweli, na watu wakawa wanasimama na kwenye majukwaa kutoa ushahidi. Yaani mtu anasimama pale, mimi ndio niliyenyang'anywa bajaji. Mimi simjui mtu yeyote kwa sura, yupi aliyekopeshwa hata bajaji na Tulia Trust, simjui. Na mimi hilo Mwenyezi Mungu alitusaidia tukashinda bado pamoja na hiyo propaganda. Sasa imeanza nyingine, wale waliokopeshwa wakanyang'anywa, nafikiri sasa wamerudishiwa, wako barabarani, sijui ndo sijaelewa. Maana sasa inavyoonekana ni kana kwamba hizi bajaji kuanza kufanya kazi hapa Mbeya mjini zimekuja baada ya Tulia kuja. Nyinyi wananchi wenzangu huko nyuma, hazikuwepo bajaji kabla hujasikia jina Tulia kweli hapa mjini? Kwa hiyo bajaji zote, maana idadi ninayotajiwa mimi ni kidogo sana anayotajiwa mkuu wa mkoa aliyepita kwamba yeye alikuwa nazo 70. Mimi naambiwa nina bajaji zaidi ya 3000. Bajaji 3000 maana yake mbunge wenu ni tajiri, si ndio maana yake? Bajaji 3000 mbunge mmoja, mimi hapa, si ndio? Mnazo bajaji 3000, na kweli nyinyi wananchi wenzangu mnaamini kabisa kwamba kuna bajaji moja huko nje, mtu wa LATRA yuko hapa, ambayo inamilikiwa na Tulia, au mimi nimeajiri madereva ndo anaendesha huko? Nafikiri hata sisi wana Mbeya mjini Kwa sababu mbunge wenu niliwaahidi maendeleo, tufanye kazi. Haya maneno mepesi haya yasikae vichwani kwenu, kwa sababu yakikaa vichwani kwenu tutachelewa, tutacheleweshana. Mbunge mimi hapa bajaji 3000, bajaji 3000 ni shilingi ngapi? Ni shilingi ngapi? Mmeshawahi kupiga hesabu kweli? Sasa amesema hapa mkuu wa mkoa, nikaona kama kuna watu hawajaelewa vizuri hivi. Mimi nilifanya hizo kazi kabla ndugu zangu hamjanichagua. Nitaendelea kufanya hizo kazi baada ya ninyi kunichagua. Mimi huwa nafanya uwezeshaji wananchi kiuchumi, wake zenu, dada zenu, baba zenu, na wengine kaka zenu, na wengine mko hapa hapa, wote mnakopa Tulia Trust. Sio kila mtu anakopa bajaji. Sio kila mtu anakopa bajaji. Wako wanaokopa mitaji. Je, wale wao wanalitumiaje jina langu? Hawa bajaji hapa mjini, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bajaji zilizokopeshwa na Tulia Trust ni 37 mpaka hapa ninapozungumza. Na ndugu zangu, niwaambie uhalisia, kama nilivyoahidi kwenye kampeni kwamba tutafanya uwezeshaji wananchi kiuchumi, hilo tutaendelea nalo. Kuwakopesha kina mama tutaendelea, kuwakopesha vijana tutaendelea, kuwakopesha kina baba tutaendelea, kuwasaidia wasiojiweza tutaendelea. Ameeleza mkuu wa mkoa hapa kwamba hata mtu anayetaka kukopa basi, na nimeshukuru maana nilikuwa sijui bei. Hapa amesema katibu wetu kwamba ni shilingi ngapi basi moja? Milioni 40. Hizo ni bajaji ngapi? Bajaji 5. Kama bajaji wameweza kukopeshwa bajaji 37. Wewe basi ulishawahi kuja kuomba mkopo ukanyimwa? Kwa sababu hata nyie mtakopeshwa, alafu baadaye na nyinyi tena likitokea la kutokea, mtu atatoka huko atasema Tulia ana mabasi. Sasa tusifike huko ndugu zangu, tunataka maendeleo hapa Mbeya mjini. Na anavyosema mkuu wa mkoa anataka amalize hizi changamoto, basi kila mmoja wetu awe sehemu ya suluhu, sio sehemu ya kuleta migogoro. Maana nimefurahi umerekebisha kwamba sio mgomo, ni migogoro. Tusiwe sehemu, yani usitumie kinywa chako kuchochea mgogoro, utakuwa unafanya makosa. Na mimi nafahamu nilivyosema wakati ule kwamba nitawahudumia watu wote, nafahamu wazi. Mimi nilipata kura 75,225. Mpinzani wangu wa karibu, maana wapinzani walikuwepo wengi, wa karibu alipata kura zaidi ya 36,000. Ni dhahiri hapa Mbeya mjini wako watu walipiga kura kwingine. Kwa sasa hivi mtu aliyetangazwa kuwa kiongozi wenu, ndugu zangu, mimi ndiye ninayewawakilisha.